Samuel Jackson ni katibu wa Mheshimiwa Mbunge Mheshimiwa Patrobas Katambi. Leo tarehe 24 siku ya Jumapili nimekabidhi ng'ombe ambayo Mheshimiwa Mbunge Patrobas Katambi pamoja na Mheshimiwa Santiel Kirumba waliahidi kuleta ng'ombe hapo kwa ajili ya Christmas kwa wenzetu hawa wa Tanzania wenzetu ambao ni wafungwa. Leo nimekabidhi ng'ombe mkubwa, na vile vile Mheshimiwa Mbunge aliahidi kutoa miche ya sabuni kwa ajili ya wafungwa kwa ajili ya matumizi ya humu gerezani ndani. Leo nimekabidhi shilingi 200,000 kwa ajili ya sabuni hizi kwa ajili ya wafungwa. Mheshimiwa Mbunge anatakia heri ya Christmas na mwaka mpya watumishi wote wa magereza, lakini pia na wafungwa wetu ambao ni Watanzania wenzetu walio humu ndani, na amesema kwamba washerehekee kwa amani na utulivu, anawapenda sana.
Mimi naitwa Theophil Mloko Zingimbwa SSP, mkuu wa gereza la Shinyanga. Mimi nashukuru, namshukuru Mheshimiwa Naibu Waziri Katambi, pia namshukuru mbunge wa viti maalumu Santiel kwa kazi aliyoifanya katika muda mfupi wa mwezi mmoja huu.
Ndio. Asante.
Ameweza kutoa misaada aina mbalimbali, lakini aliahidi kwamba ataleta ng'ombe kwa ajili ya sikukuu, na kweli ng'ombe amefika. Nichukue fursa hii kusema kabisa kwamba na mheshimiwa mbunge wa Kishapu naye ameleta nyama hapa asubuhi. Ameleta, wamekula mchana wa leo. Kwa hiyo mimi viongozi wa serikali hawa nawashukuru sana. Haki ya Mungu nawashukuru, waendelee na moyo huo na Mungu awabariki sana, wasikate tamaa na wenzake, si ndio? Waendelee kuwa na moyo wa kuja kuwaona hawa watu. Hawa watu wanaitwa watu wenye uhitaji maalumu. Kwa hiyo nashukuru sana, nashukuru na kwa sabuni hii.
Ndio.
Sawa? Pokea msaidizi wangu. Nashukuru kwa sabuni hii. Nafikiri wewe nani mhasibu, kesho wanunulie sabuni watu wote wapate sabuni sikukuu waoge. Niseme tu kwamba wanajua labda wengine huwa wanakuwa waoga kwamba tunafanyaje, wanapeleka hospitali na sehemu zingine, lakini hawa watu ni wananchi ambao ni wapiga kura wenyewe hawa hawa, kila siku wanaingia na kutoka. Kwa hiyo wanakaribishwa sana watu wenye nafasi kama hii waweze kuja kutusaidia, tushirikiane, yani kwa maana ya kumsaidia Samia Suluhu Hassan, rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania katika masuala haya.